Tigo ndo ulikuwa mtandao wa kwanza, na kipindi hicho ilikuwa haitwi Tigo, ilikuwa inaitwa Mobitel, na kipindi hicho ulikuwa under kampuni ya Milcom. Kama tunavyofahamu kuna kampuni na brand name. Tigo ni brand name. Serikali pia na yenyewe ilikuwa ina share katika hiyo kampuni. Kwa hiyo ilikuwa ni share kati ya Milcom na serikali. Kama tunavyofahamu Tigo imeweza kubadilisha jina lake kutoka Tigo mpaka Yas. Na kama mdau ambaye nimekuwa katika marketing industry na creative industry kwa muda mrefu sana, almost kama miaka 10, nimeona ni sio mbaya kama nikilizungumzia hili swala na kuona lina maana gani. Kama utakuwa interested kufahamu historia ya Tigo imeanzia wapi na mpaka sasa hapa ipo ilipo, vitu gani vimetokea na hii kwa ujumla inamaanisha nini. So upo katika the right place. So karibu sana. Kwa wale wasiofahamu, ninaitwa Adobert, ni graphic designer lakini pia ni mtaalamu wa mambo ya kidijitali na uzoefu wa muda mrefu sana. Make sure una subscribe na una like the video kwa contents mbalimbali zinazohusiana na mambo ya kidijitali na tech kwa ujumla. Karibu sana. Kwanza tuanze na historia ya Tigo kwanza. Tigo ilianzia wapi mpaka hapa ilipofika? So kwa kuanza tunarudi nyuma kidogo katika miaka ya 1964.
Nimekuja kurealize by the time nina edit video nilikosea mwaka ambao mwaka alianza kuoperate Tigo Tanzania ni 94 na sio 64. Kampuni ya kwanza ya mtandao wa simu Tanzania ilikuwa ni Tigo na ilianza mwaka 94 na sio 64. So nadhani hapo ndo kama umenielewa. Enjoy the video.
Tigo ndo ulikuwa mtandao wa kwanza, na kipindi hicho ilikuwa haitwi Tigo, ilikuwa inaitwa Mobitel, na kipindi hicho ulikuwa under kampuni ya Milcom. Kama tunavyofahamu kuna kampuni na brand name. Tigo ni brand name. Serikali pia na yenyewe ilikuwa ina share katika hiyo kampuni. Kwa hiyo ilikuwa ni share kati ya Milcom na serikali. Kutoka Mobitel mpaka Buzz. Mabadiliko haya yalifanyika mwaka 2006 ambapo Tigo walitarget walikuja na taswira mpya ya mtandao wa Mobitel ukilenga hasa vijana. Maana waliona kwamba soko la kimtandao unazidi kukua na vijana wengi ndo wamiliki wa simu na watumiaji wakubwa wa mitandao. Kwa hiyo ikaamua kurebrand muonekano wake na namna inavyo communicate bidhaa zake na huduma zake, na ndio maana pale tukaanza kuona mtandao wa Buzz ni bomba. Je, ningependa kufahamu kipindi Tigo wanabadilika kwenda Buzz, je, kipindi hicho ulikuwa tayari unamiliki simu na ulikuwa na tungependa kufahamu experience yako ya kutumia Buzz ilikuwaje? Maana nakumbuka kipindi hicho pia tunakuwa tulikuwa tunasikia Buzz ni bomba, pata Buzz, vitu kama hivyo. Na kipindi hicho nadhani matumizi ya simu yalikuwa makubwa sana. Ndio ni wazazi wetu ambao walikuwa wanamiliki simu, na kama ulipata baadhi ya kipindi cha mwaka 2006 kutumia simu, tungependa kufahamu experience yako ya kutumia mtandao wa Buzz kipindi hicho. Lakini na yenyewe haikudumu. 2007 tukaja tukaona mabadiliko mengine kutoka Buzz mpaka Tigo ambayo tunaiona mpaka sasa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba jina la Tigo ni jina ambalo limedumu kwa muda mrefu sana baada ya Mobitel, ambalo almost miaka 17. Lakini pia ukumbuke kwamba kipindi Tigo inafanya mabadiliko kutoka Mobitel, Buzz mpaka Tigo, Tigo ilikuwa chini ya kampuni mama ambayo ni Milcom. Lakini tulikuja kushuhudia mabadiliko mwaka 2020 ambapo kampuni ya Axian ilinunua hisa au iliuzua hisa na Milcom, ambapo walipata hisa kubwa ambayo ilikuja kupelekea Tigo kuwa chini ya kampuni ya Axian. So mwaka 2020 Milcom iliuza hisa zake kwa Axian, ambapo Axian sasa ndo akawa mmiliki mkubwa wa hisa za kampuni ya Milcom. Axian ni kampuni kubwa ambayo inahusika na telecommunication company ambayo ndani yake ina makampuni makubwa ambayo mmojawapo ndani yake ilikuwa ni Tigo, kuna Telma na nini. Axian wakaja na uamuzi wa kufanya jina mitandao yao ya simu iwe ni ya jina moja, kuunify majina ya mitandao yao ya simu. Kwamba ukumbuka hapo kwamba before Axian ilikuwa na makampuni tofauti tofauti ya simu katika nchi mbalimbali. Kwa kila nchi ilikuwa na jina tofauti tofauti. Kama Tigo kwetu, kama kwetu Tanzania ilikuwa inaitwa Tigo, nchi zingine ilikuwa inaitwa Telma, nchi majina tofauti tofauti. Lakini sasa katika kipindi cha mwaka 20 mpaka sasa Axian wakaona ni kwamba ni waje na jina ambalo lita unify mitandao yao ya simu yote nchi nzima kwa jina moja ambalo kwa sasa ambalo ndo litaitwa Yas. Hapo sasa ndipo jina la Tigo lilivyoweza kubadilika kutoka Tigo mpaka Yas. So sababu kubwa ya Tigo kubadilisha jina ni kwanza Milcom ambayo ni kampuni mama ya Tigo kuuza hisa zake kwa Axian, ambayo Axian ina makampuni tofauti tofauti ya simu ambayo ni Telma na nini. Cha pili, Axian iliona kuna ulazima wa kuweza kucombine makampuni yake yote ya simu au brand zake zote za simu na kuziita brand moja chini ya mwamvuli wa Axian Telecommunication. So mimi kwa upande wangu ukiniambia nitoe view yangu katika Tigo kuchange kutoka Tigo mpaka Yas, yeah, sio kitu kigeni. Ni tumeshashuhudia makampuni mengi yakibadilisha majina.
Na kubadilika huko kunahusianishwa na mabadiliko ya nini, uboreshwaji wa huduma na vitu tofauti tofauti. So kwa mimi nina expect kuona mabadiliko makubwa kuanzia kwenye bidhaa, bei na kila kitu, na especially na kipindi hichi ambacho kwa Tanzania ambao issue kubwa ni katika issue swala la internet, kwamba internet kupatikana katika gharama ambazo ni more affordable. So mimi na expect sana kuona katika mabadiliko ya Tigo au katika changes ambayo Tigo ameweza kuifanya and Axian Telecommunication, nategemea kuona mabadiliko ya huduma especially katika mabando yawe very cheap, yaweze kufanya mtu aweze kuaccess internet, kwa sababu kiukweli sasa hivi vitu vingi vina revolve katika internet. Na mpaka sasa wewe unahisi kitu gani ambacho tu expect? Ningependa kuona mchango wako na maoni yako chini kwenye comments hapo. Ni hicho tu ambacho nilikuwa nimepanga kuja kuzungumzia kwa siku ya leo. Kama utakuwa na maoni, make sure una comment hapo chini. Na pia kama ndo first time, ningependa sana usubscribe na ulike this video, kwa sababu katika hii channel yangu nitakuwa ninatoa mambo, nitakuwa ni discuss issue mbalimbali zinazohusiana na mambo ya digital, creative na branding na marketing kwa ujumla, kwa sababu ni mtu ambaye nimekuwa katika upande wa creative industry na marketing industry almost miaka 10 sasa. Kwa hiyo ninahisi kwamba ninauelewa, nina vitu ambavyo ninaweza nikashare na nikatoa mtazamo wangu katika hivyo vitu. So kama utakuwa interested kujifunza na kuelewa vitu mbalimbali, karibu sana katika channel na make sure una subscribe, na tutakutana katika video nyingine. Peace. Bye.